Bila shaka ni mzima tena ukiwa buheri wa afya. Mimi naamini hivyo. Wewe ambaye unaendelea kutufuatilia ama kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo upo, uwe nje ama ndani ya Tanzania, ninaamini umekuwa ni mfuasi wetu wa nguvu sana ambao unazifuatilia taarifa zetu, especially habari za kimichezo. Tumejikita huko zaidi kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, stori za usajili, lakini pia burudani hatujaziacha wala siasa, tunazama mule mule. Hope so kwamba kuna sakata la Haji Sunday Manara ambalo ilikuwa ikisubiriwa tu game ya watani wa jadi iliyopigwa siku ya jana iweze kumalizika, and then siku hii hapa ya leo atoe kauli maalumu ama afanye press na waandishi wa habari, kitu kama hicho hapo. Basi kauli imeweza kutoka rasmi kwa Haji Sunday Manara. Najua kwamba utakuwa unatamani kujua Haji Sunday Manara amezungumza nini ama amesema nini, lakini kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, mimi Sports Lady Rehema Hamisi nitakukumbusha tu kitu ambacho kiliweza kutokea kati ya sakata hilo la Haji Sunday Manara ambapo lilimuhusisha CEO wa Simba Sport Club ama afisa mtendaji wa Simba Sport Club Bi Barbara Gonzalez, ambapo Haji Sunday Manara basi before mchezo basi siku kadhaa nyuma kabla mchezo wa jana kuna sakata kidogo lilitokea, akaweza kusema kuna hujuma ama figisu, mpaka sasa hivi hatujajua nani ambaye yupo right, ni Haji Manara ama ni Barbara yupo right. Na zilivuja sauti pia tulikusogezea kupitia hapa hapa Haji Manara akilalamika kwamba ananyimwa amani na Barbara ama bosi wake mtendaji mkuu wa Simba, anamnyima amani, anamfuatilia kwamba Barbara ndo anajiona yeye ndo kila kitu, lakini yeye ndani ya Simba, Simba sio ya kwake. Maneno yalikuwa ni mengi, yaliibuka mengi mpaka mshahara wake wa 700,000, lakini pia akaibuka Hans Popo akaweza kuzungumzia hilo kwamba Haji Manara anatembea na mkataba wa milioni 4 ambapo anagoma kuusaini kwamba utambana. Na stori nzima kwamba zilikuwa zikimhujumu kwamba Haji Manara analalamika kwamba alishutumiwa kwamba alikuwa ameenda kukutana na vigogo wa club ya wa upinzani yani Yanga huko Kigamboni, lakini yeye anasema Kigamboni alienda kwa shughuli zake za kutoa sadaka na vitu vingine kama hivyo, lakini bado hatujajua kwa upande wa pili kwa kuwa waligoma kuzungumza na kusema kwamba wanasubiri mchezo uishe, focus yao ipo kwenye mchezo. Na ukweli ni kwamba mchezo jana kupitia pale Lake Tanganyika Stadium mchezo uliweza kupigwa na tulipata kushuhudia Simba kupitia kwa Tadeo Lwanga, kona iliyopigwa na birthday boy wa siku jana Luis Jose Miquissone, ikiweza kuwatoa kimasomaso na wakaweza kuondoka na kombe lile katika dakika 79. Basi Tadeo Lwanga kupitia heda yake basi akaweza kutupia goli la nguvu kweli kweli ambalo limeweza kuwaheshimisha mpaka sasa hivi Simba Sport Club wanatembea vifua mbele wakiwa wana makombe mazito mawili ya mashindano ikiwemo Ligi Kuu pamoja na Azam Sports Federation Cup. Basi Haji Manara, watu wengi sasa mara baada ya mechi kumalizika jana wakatamani kujua Haji Manara siku hii hapa leo atazungumza nini. Kweli ametoa kauli. Unataka kufahamu ni kauli gani? Kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara ameweza kuandika hivi: Kuanzia siku ya Jumatano hadi leo ndizo siku nilizoongea na simu nyingi zaidi na kwa muda mrefu pengine kuliko siku zote za maisha yangu, lakini WhatsApp na DM ndiyo ilikuwa balaa. Hapo usiniulize SMS na E-mail. Yes, kila mmoja akiniambia laki. Kiukweli nimewasikia na kama binadamu, acha tu ngoje asili ichukue nafasi yake. Mwenyekiti wa Simba HQ Farouk Baghoza TSN, mbunge wa na mwanachama wetu maarufu Mheshimiwa J Makamba, yani January Makamba, makamu mwenyekiti wa bodi Salim Try Again, ambao tumefanya conference calls nyingi na wote wengine nimewaelewa. Sitaongea lolote kwa sasa nikiamini katika maslahi makubwa ya Simba, timu ya maisha yangu. Captain wangu John Bocco, always naamini katika wewe linapokuja nahodha wa mfano tuliongea nikiwa katika bad mood, lakini nasaha zako na kwa heshima ya jana ninakataaje kwa mfano kukusikiliza?
Washabiki wote wa Simba na waandishi mliokuwa na hamu na press yangu, I'm sorry. Acheni Ibilisi aepukwe, ngoja tusubiri mchanga wa Pwani. Kimsingi nimemaliza, sina lingine ila walioumia kwa ajili ya Simba, again poleni na samahani. Kwa wale akina sie niwaambie, ndoo ya maji haijazwi upepo. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara, ama ndo kauli ambayo ameweza kuitoa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hivyo ameweza kusikia alichoambiwa na wakuu wake kama vile Mheshimiwa January Makamba, Try Again, lakini pia Captain wa Simba John Raphael Bocco na wote ambao wamehusika kuweza kumsii, basi hataongea tena chochote na kazi zitaendelea. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kuhappen siku hii hapa leo, na msitarajie tena press yoyote. Lakini John Raphael Bocco ameona hebu ngoja nimjibu master. Ameweza kumjibu akasema big up bro, akamshukuru akamwambia nguvu moja, and then Haji Manara akatania akasema munde ya mokoko. Lakini mwingine huyu hapa amemwambia kwamba imeisha hiyo kaka, tupange mambo ya Simba Day sasa, niambie tufanye kitu gani pale uto mwaka huu, kazi wanayo. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba amen inshallah. Huyu hapa anasema kwamba Manara for life, Simba for life. Huyu anasema kwamba Mungu azidi kukusimamia kaka. Huyu hapa anasema Mwenyezi Mungu awe nawe na pia awe na viongozi wote na bodi nzima ya timu, mkae muongee yaishe. Lakini huyu hapa anasema kwamba hekima huwa ni pale unapokuwa kimya wakati ulitakiwa useme jambo. Maturity standard. Lakini huyu hapa anasema kwa hiyo tuliokuwa tunasubiri umbea, sura zetu tunaziweka wapi? Huyu mwingine anasema kwamba kesi closed. Huyu hapa anasema kwamba mambo si ndo hayo msemaji. Huyu hapa anasema kwamba semaji la dunia. Huyu hapa anasema kwa niaba ya wanasimba tunasema shukrani kwa kufunika kombe na Manara mkashapita. Huyu hapa anasema ndio jambo la msingi hilo. Huyu hapa anasema kwamba semaji la machampion. Huyu hapa anasema kwamba sasa itakuwaje hii movie, sikutegemea itaisha vibaya kiasi hiki. Lakini mwingine huyu hapa yeye anasema kwamba we are together. Huyu hapa anasema kwamba akili kubwa pamoja sana msemaji anaweza jaza uwanja kwa kauli yake bana. Nikwambie kwamba hicho ndicho kitu watu wamefurahishwa na uamuzi ambao wamechukua Haji Manara, wamempongeza, wamemsifu. Sijaona kashfa yoyote ambayo imeenda ama ameelekezewa Haji Sunday Manara. Kwa hivyo big up kwake, congratulations kwake pia kwa uamuzi aliochukua. Tunaamini kwamba watayamaliza, kila kitu kitakuwa sawa na amani itarejea, kila kitu kitaenda sawa. Wewe mwana Dream Online TV una lipi la kusema kuhusiana na sakata hili zima la Haji Manara kwa alichokiamua? Una lipi la kutuambia hapo chini kwenye comment section? Unao nafasi ya kuweza kutuambia chochote kitu. Nilikuletea taarifa hii, naitwa Sports Lady Rehema Hamis. Mwendelezo wa habari zingine tutaendelea kukuletea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Usichoke kukaa na sisi popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Nikushukuru, lakini pia nikuambie usisahau kutembelea peji zetu za Instagram at Dream Online TV. Lakini pia unaweza kucheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja tu la Ray Kavishe, utanikuta huko kwa uzuri kabisa. Nikutakie wakati ulio mwema, kwa heri kwa sasa.